Bonde la Rukwa kule kuna wafugaji wengi, kuna wakulima wengi. Hata wakati wa kampeni nilitakiwa niende kule, nikamtuma Mheshimiwa Pinda kwenda kuniombea kura, na bahati nzuri walinipa kura nyingi. Naomba mnielewe wananchi wa kule, siku moja nitakuja huko, lakini ninafahamu changamoto ya barabara ya kufika maeneo huko ambapo ndiko very productive katika kulima mpunga, mahindi, uzalishaji ni mkubwa sana. Naomba hili mtuachie, kwa sababu hata kufika pale kuna njia karibu tatu. Kuna njia ya kupitia kule wilaya ya Nkasi, kuna njia nyingine ya kupitia huku, kuna njia nyingine jina mbio ya kukatisha mlimani. Ni lazima tuangalie sasa ni njia ipi nzuri zaidi yenye gharama nafuu ambayo tunaweza tukaifungua kwa ajili ya kwenda kule kurahisisha usafirishaji. Ninaomba wananchi wa kule mtuamini kwamba serikali tumejipanga kwa ajili ya kubadilisha maendeleo ya Watanzania. Ninawaomba viongozi wa mkoa wa Rukwa pamoja na wananchi wa Rukwa, hatujatumia vizuri ziwa Tanganyika. Nilipokuwa waziri wa mifugo na uvuvi, niliwahi kwenda mpaka kule kwenye mwaro kwenye jimbo la Kalambo. Kilichonishangaza, wavuvi wa kule wanavua samaki wanakwenda kuuza nchi jirani. Nchi jirani kuna viwanda karibu vitano vya samaki. Upande wa Tanzania hapakuwepo na kiwanda hata kimoja. Nitoe wito kwa wizara inayohusika ya mifugo na uvuvi, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na wananchi wenye uwezo wa kujenga viwanda vya samaki katika mkoa wa Rukwa, mkaitumie hiyo nafasi ya kufungua angalau kiwanda cha samaki katika maeneo haya. Hilo ndilo ombi langu.